Hello, karibu sana kwenye channel yangu ya mapishi. Ninaitwa Malkia wa Malkia Foods na leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza ndizi Bukoba pamoja na viazi vitamu na nyama ya kusaga. Karibu. Kwenye sufuria yangu nitaanza kwa kuweka mafuta ya kupikia kiasi, nimetumia mafuta ya alizeti, unaweza kutumia yoyote. Kisha nikataweka vitunguu maji, mimi napenda vitunguu maji vingi kwenye chakula, kama hupendi utaweka saizi yako. Pika kama dakika moja, kisha ongeza kitunguu swaumu na uendelee kupika. Pika vitunguu vyako mpaka vilainike kabisa pamoja na kitunguu swaumu. Na ukishaona hivyo, tutaendelea kwa kuongeza nyama yetu ya kusaga. Hii ni nyama yangu tu nimenunua dukani na nikasaga na chopa yangu nyumbani. Kwa hiyo chopa ni kitu muhimu sana cha kuwa nacho kama wewe uko mbali na mabucha ambayo yanasaga au mabucha ya kununua nyama. Kwa hiyo nitapika nyama yangu hii mpaka ilainike na iwe kavu kiasi, na utajua imeiva kama itakuwa kavu kama hivi. Unaona inavutia na ni nzuri, tayari kwa kuendelea step namba nyingine. Hapa nitaweka nyanya, nimetumia nyanya mbili na nimezigrate. Nitaweka pia na tomato paste kidogo na kuendelea kupika. Nitachanganya vizuri na kisha nitafunika na kuiacha iive kabisa mpaka nyanya yangu iive. Hapa nyanya yangu imeiva, nitaongeza carrots na nitakoroga tena vizuri, na alafu nitaendelea kwa kuweka viazi vitamu. Nimeanza kwa kuweka viazi vitamu kwa sababu vyenyewe ni vigumu kuliko ndizi Bukoba. Kwa hiyo nitavipika kama dakika 5 kwanza viendelee kuiva kabla sijaweka ndizi. Hapa nitaendelea kwa kuweka viungo vyangu, nimeweka pilipili manga, garam masala pamoja na chumvi. Nitaongeza maji kiasi. Kama una mchuzi wa nyama ya ng'ombe ama ya kuku unaweza ukaweka badala ya maji. Na baada ya hapo nikaweka ndizi zangu na kukoroga vizuri. Kisha funika na uziache ndizi zako mpaka ziive kabisa. Hapa unaona ndizi zangu zimeiva, na ukitaka kujua zimeiva basi utachukua uma ama kisu na ukikata hivi unaona zinavunjika kirahisi. Kwa hiyo hapa ndizi zangu zimeiva vizuri, tayari kwa kuliwa. Unaweza ukasave na parachichi. Ni tamu sana. Hopefully mmeelewa na nyie mtajaribu pishi hili na mtaenjoy na kunipa mirejesho mizuri. Ninakuomba tafadhali usisahau kusubscribe kwenye channel yangu Malkia Foods ili wakati mwingine uweze kuona video nyingine nzuri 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 kila mara, na nitajitahidi kila wiki nitakuwa na share videos 3 mpaka 4 za chakula. Asanteni sana na karibu sana Malkia Foods.